Sikiza ngoma zote.
Sijasikiliza zote kwa sababu nilikuwa niko busy sana kutafuta shilingi. Sijasikiliza zote, lakini nikitulia nahisi kwenye Jumapili mara nyingi huwa napumzika, nitasikiza nyimbo zake zote, nitatuliza sana kwenye redio inayohusika kusikiliza nyimbo. Unaweza kusikiliza nyimbo ya msanii yoyote kwenye sound sio, ukafikiri labda kaimba vibaya, kumbe ni redio uliosikiliza. Lakini mimi kuna sound, kuna sehemu natakiwa ndio nisikilizie.
Sawa, umekuja kumsupport Jux.
Yes.
Tukipenda kujua ukaribu wako so far kati yako na Juma ukoje?
Jux mwanangu. Jux, mimi urafiki wa mimi na Jux haujaanza tu sijui labda kwenye mziki. Kipindi Jux anasoma China, mimi nafanya biashara zangu China, tulikuwa tunakaa sana, tunabadilishana mawazo hivyo. Yuko kwenye mziki na bado yuko anasoma, sijui unanielewa. Nikaona mazingira yake ya kuishi ni mtu mwenye hana ile kujikweza. Jux anaongea na kila mtu, anaongea na mdogo, mkubwa, msanii yoyote, hana timu tofauti tofauti, ni mtu kanyoka fulani, sijui yuko busy na vitu vyake. Kwa kifupi Jux hana chama.
Sawa. Kwa aina ya muziki ambao anafanya R&B kwa Bongo hapa ni wasanii wa sio wengi sana ambao wanafanya vizuri sana, au sio?
Aristotle.
Lakini kwa Juma tunaona amesimama, biashara ni kubwa, muziki ni mkubwa. Nafikiri ameweza wapi na wengine kushindwa kufika alipofika Juma?
Yaani unajua Juma afanye competition. Kinachowafilisha wasanii wetu wengi wanafanya competition, mashindano. Diamond kafanya hivi na anataka afanye hivi, lakini Juma anafanya yeye kama yeye. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unapofanya wewe kama wewe lazima ufocus mbali, lazima ufike mbali kwa sababu wewe umuigi mtu, unafanya wewe kama wewe. Sijui unanielewa? Haigi. Hashindani na mtu yoyote, anafanya yeye kama yeye. Ndio maana Juma hadi leo ana trend. Juma hajawahi kudrop. Juma siku zote yupo kama Juma. Wasanii wengi wameanza na Juma, sasa hivi tushawasahau, hawako kwenye reli tena. Washa drop, lakini Juma hadi leo ana trend. Na ndio maana unaona wasanii wote wapo hapa.
Aristote, watu wanasema watu waliosomea business wanasema biashara yoyote lazima iwe na competition.
Wewe tena kwenye maswali. Yes.
Hata wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unafanya vizuri sana, biashara yako inafanya vizuri sana saruni hapa town, lakini kuna watu wanajicompare na wewe. Kuna watu wanafanya competition and that's why wanaendelea, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Uamini katika competition?
Competition inategemea. Kuna competition aina mbili. Kuna competition ya chuki. Kuna competition ya maendeleo. So ukiwa na competition ya maendeleo, mimi siwezi kuita kama ni competition kwa sababu unafurahia kuona wenzio wanavyo perform vizuri. Huna chuki nao. Kuna mwingine ana competition kusema kama fulani lazima nimzidi, fulani anamwambia siku zote fulani ya drop. Sijui unaelewa? Hiyo sio competition, huo ni uchawi tena bro. Kwa hiyo Jux hayupo huko. Unanielewa?
Saa juzi kuna kauli ulizungumza, of course watu waliigawa katika makundi mawili. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unaamini Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye amepambana sana na competition ambayo anafanya na Diamond, uliamua kusema kwa alipofika, anapojitafuta na anachokifanya inabidi avishwe taji. Watu waliichukulia tofauti sana, wakasema Aristote this time alo tena na Diamond kwa sababu anamsifia Harmonize.
Sikia niwaambie kitu kimoja mnatakiwa kujua, na ninavyoongea naomba unielewe kwa makini. Mimi Aristote kama Aristote, kwa sababu mimi namshabikia Diamond au nipo WCB, haimaanishi nikiona ukweli nisiuzungumzie ukweli. No. Sijui unanielewa? Sitaki kuchukua ukweli nikaufanya uwe wa uongo ili kufurahisha watu. No. Nikiona kitu kenye kiko, nikisema Jux anajua muziki, nitakuwa nimekosea?
Umepatia?
Eh?
Umepatia.
Nitakuwa nimepatia. Kwa hiyo kwa maana nikishasema kama Jux anajua muziki, alafu au nikiona Jux anajua muziki alafu nikasema hajui, nitakuwa nimejitekenya mwenyewe. Kwa hiyo mtu yeyote anayejua mimi lazima niongee uhalisia kama fulani anajua, fulani anajituma, fulani ana perform vizuri, ndio inavyotakiwa iwe hivyo.
Watu wako wa karibu kama kina Juma Lokole hawaamini kabisa katika hilo.
Inategemea kila mtu ana vision yake. Kila mtu anaangalia mbele kusema anapoenda, anaangalia nini kinachomlinda na yuko vipi kwenye ile brand. Sijui unaelewa? Unaweza kuwa WCB, uko vipi WCB? Sijui unaelewa? Mimi sio mfanyakazi wa WCB. Mimi sijaajiriwa na WCB. Mimi ni fan wa WCB, mimi ni fan wa Diamond.
Lakini ambaye unapata lakini unapata manufaa kupitia Diamond.
Ukinichanja damu utakuta Diamond. Sijui unaelewa? Sana sana kama yani bro, kama mimi tajiri leo, kama mimi leo ninaajiri baadhi ya watu, leo nina mali sio ameshika, nina vitu vingi. Diamond ana mchango wake mkubwa sana kwangu kwa sababu kani brand mimi kanifanya niwe Aristote. Ndio maana unaona hizi kamera zimejaa hapa. Ni Diamond. Bila Diamond hizi kamera zisingezunguka hapa.
So unafikiri Harmonize ameweza wapi?
Harmonize niseme amejituma, hajakubali kushindwa. Hajakubali kushindwa. Siku zote kwenye maisha ukitaka kuperform vizuri haitakiwi kukubali kushindwa. Kushindwa ni mwiko. Sijui unanielewa? Hata kama patakuwepo na misukosuko, kuna Mambo mengi yanatokea kwenye muziki, lakini usikubali kufanya nini? Kushindwa. Harmonize huwa siku zote hajawahi kubali kushindwa, ndio maana hadi leo anasimama, ingawa hapa katikati amedrop, kwa sababu sasa hivi fan base yote ya mashabiki wote wamemkimbia Harmonize. Sasa hivi yupo kama yeye, sijui unaelewa. Lakini ni mwanamuziki mzuri, lakini ana nyimbo nzuri, bado ana perform vizuri na bado hajaanguka, yupo kama Harmonize, ingawa fan base ya mashabiki amedrop kwa sababu hamna mtu anayemshabikia, kaboronga sana, sijui unanielewa.
Lakini kwenye show, mbona kwenye show akiwa ana perform watu wanaimba naye, anasepa na kijiji.
Ana nyimbo nzuri, lazima waimbe
Wao unasema
Leo nyimbo yake
naye kwa sababu ana nyimbo nzuri, anaimba, ni mwanamuziki. Kwani nani asiyejua kama Harmonize ni mwanamuziki? Ni mwanamuziki kwa sababu mimi niko WCB, maana utaniuliza kama Harmonize ni mwanamuziki, nikasema sio mwanamuziki. Kwani tulikuwa naye WCB kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya muziki wake.
Aristote, labda utuambie kwa nini unasema hana mashabiki? Umeona nini?
Eh?
Hebu tupe evidence.
Hana mashabiki kwa sababu ukiangalia fan base ya watu wote walikuwa wanaongelea muziki wake, wote wameondoka kutokana na nini?
Thibitisha hilo.
Ana kitu fulani yani Harmonize yani sijui nisemeje.
alishawahi kuwa mshikaji wako, lakini
Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Toka yuko WCB Harmonize hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Sijui usemeje, yani unasema ni muumini,
kwa nini?
Eh?
kidogo malizia hapo. Unasema ni
Ni muumini
Muumini wa nini hasa?
muumini wa nini? Yani kuna kitu kwa unazungumza hapo.
Yani namaanisha Harmonize ni mtu mwenye anajijali yeye peke yake, hajali wengine. Anataka anufaike yeye mwenyewe. Watu waliopo karibu na yeye hawataki wafanye nini, wanufaike. Sasa Diamond chochote alichonacho anagawa na mashabiki, anagawa na ndugu, anagawa na maskini, anagawa na matajiri, lakini Harmonize akipata kile anataka yeye kama yeye azidi kunufaika yeye kama ndio. Yani Harmonize ni mtu wa kumchukua kile kigari sijui kwa milioni 2 sijui milioni 3 anamnyang'anya yule sister, inakuwa sio kitu kizuri.
pengine hajatumikia.
Sijataja majina.
Aristote, kuna watu ambao wanaiconnect swala la Harmonize kwenye muziki na mapenzi lake na Kajala, zakana ndo imefanya labda tunamuona Harmonize kama ana drop kama vile ambavyo unavyosema.
Lile penzi unasikia sasa hivi linazungumziwa. Ukifanya trending kupitia mapenzi huwa inafika stage inakata.
Sawa?
Sijui na inakata.
Sawa, nakuelewa Aristote.
Unanielewa? Hivyo vitu vina wenyewe bro, asitafute kuviiga. Hivyo vitu vina wenyewe, umwachie Diamond.
Sawa, last time wakati tunapiga story kwenye uzinduzi wa Mboso, ilikuwa EP ya Mboso, ulizungumza Zuchu unamuona hana muda mrefu sana ku drop kwa sababu kwenye kazi ameelekeza mapenzi.
Yes. Okay.
Ni moja kati ya kauli ambayo ilikuwa na comment nyingi sana. Watu walizungumzia katika vision tofauti tofauti.
Una maswali yako ya kunigombanisha na watu eh?
Hapana, watu walizungumzia kwenye vision tofauti tofauti. Diamond kwenye birthday ya Zuchu alimposti.
Yes.
Alimposti Zuchu kukuonesha wewe sasa kizabizabi.
Yes. Yes. Kwa hiyo maana yake kanilipizia mimi. Hamna, sio hivyo. Ngoja tuweke vitu sawa.
Sawa.
Nikueleweshe kitu. Mziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Lakini ukiweka mapenzi na mziki, tayari mziki wako hauwezi kufika mbali. Kwa maana siku mapenzi yakiisha, ule mziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa? Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, mziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa, yani anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto. Ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata mziki wake ni rahisi sana kudrop.
Mbona Aria ameweza kumaintain? This is Aria, yule mtangazaji wa Wasafi. Tulikuwa tunasikia tetesi na nini, anatoka na Diamond, alikuwa na mimba Diamond, akatoa na nini. Ame maintain this time, bado tunamuona Wasafi, mfanyakazi wa Wasafi. Kwa nini yeye ameweza kumaintain na unasema Zuchu huenda ikamshinda hiyo?
Wewe una uhakika aliwahi kutoa mimba?
Nasikia some of rumors, tamani ungezungumzia rumors.
Wewe unasikia una uhakika? Kwa sababu unapoambia mtu ametoa mimba tayari hiyo ni kesi.
Angela.
Mimi si hiyo taarifa mimi sijui au sijawahi kuisikia.
Moja. Sawa. Moja, moja, moja.
Yes.
Unafikiri Zuchu pengine mapenzi ya Kifa ndio mwisho kabisa kwenye muziki wake?
Inategemea sasa nani atakuwa na msupport. Itategemea manager yake atakuwa ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mziki wa Zuchu unabebwa na Diamond. Dunia nzima inajua kabisa mziki wa Diamond, mziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Bila Diamond hamna mziki wa Zuchu. Hiyo inafahamika kabisa, tusidanganyane. Kama leo tunamfahamu Zuchu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Diamond. Kesho Diamond akiamka vibaya akisema mimi muziki wa Zuchu nataka kuua, nusu saa, yani nusu saa nyingi anaumaliza na tutamsikia tena Zuchu. Lakini kwa sababu Diamond ni mtu mwenye ana roho nzuri, hawezi kuumaliza. Atataka wewe muziki ufanye nini? Ufike mbali, kwa sababu iko proud kuona Zuchu anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kama muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Aliyeushikilia muziki wa Zuchu ni nani? Ni Diamond. Yuko Aristote.
Unafikiri Mondi amefeli pengine kuwa na karibu na Zuchu kwenye mahusiano?
Mimi sijajua kama yuko kwenye mahusiano kiivo. Yaani mimi naona mapicha picha tu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sawa, lakini ujue kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Wewe si mtu wake wa karibu.
Anayejua reality na uhalisia ni Diamond mwenyewe peke yake.
Tumeona video zile. Yeah.
Bro, yule ni mwanamuziki wake, mapicha picha lazima awepo.
Unafikiri ni maigizo yale?
Yule ni mwanamuziki wake.
Kuna kukisi ni kitu cha kawaida.
Wanakisi kabisa. Kwa wanaigiza pale.
Mimi na kisi na mtu yoyote. Kama mtu una mapenzi naye na una upendo unaweza kukisi na mtu yoyote.
Hadi kitandani.
Simaanishi kama mtu yeah. Kitandani tena ushawahi kuwakuta kitandani?
Unajua issue ni nini?
Wapi?
Hii
Nioneshe.
Hapo hapo Aristote.
Nioneshe, tusidanganyane, tusilishane matango pori sasa hivi hapa.
Tumeona masaa yaliyopita hivi Harmonize ameposti kwenye Insta story yake kwamba nyimbo yake inapigwa ya Amelowa imepigwa World Cup. So unalizungumziaje hilo?
Kama nini?
Amelowa imepigwa World Cup, nyimbo yake Amelowa.
Mimi sijaona kwa sababu hata sasa hivi Harmonize akiposti kitu kinakuwa kiendi viral kwa sababu hana watu wa kuvisupport.
Sasa mbona siku ngapi hizo umemsifia Harmonize na watu walishangaa sana, lakini pia watu
Sijaona. Kwani hapa nimemponda? Mimi
Kashaongelea.
Songelea bro, shamaliza.
sijamponda Harmonize. Mimi sijamponda, mimi naongea reality, naongea uhalisia.
Uliza swali lingine.
umesema kwamba na roho ya kukunja.
Mimi sijamponda. Kwani hapa nimemponda Harmonize?
Hujamponda.
Hakuwepo hapa.
Sawa.
Mimi sijamponda Harmonize.
Msamehe.
Ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine.
Tunaona Aristotle umepost video ya Uwoya akiwa na Mayele. Hebu tuelezee kidogo ukaribu wa Mayele na Uwoya na sofa alikuwa anaelekea wapi?
Ujue Mayele toka aje Yanga. Anakuambia mimi nimekaa na Mayele nimeongea naye. Mayele yes.
Sure.
Mayele anakuambiaje Aristote? Mimi nimeona wasichana wengi mjini. Nimeona wasichana wengi sana hapa Tanzania. Wengi wamenitongoza, nimetongozwa mpaka nimechoka. Sijui unaelewa. Lakini mimi ndoto yangu ilikuwaga bro, mimi ndo nakwambia ukweli.
Tuendelee.
Sema
Ndoto yangu ilikuwaga ni Irene. Yaani siku zote nilikuwa niko Kongo lakini nikikaa nikimwona Irene Uwoya na meza mate. Leo nimefanikisha nini ndoto yangu na sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia ushauri sijui wa timu, wa labda timu yangu ya mpira, sitaki kusikia ushauri labda wa nyumbani kwetu Kongo, sitaki kusikia chochote, mimi ndio nimeamua kukaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Na yuko serious. Yuko serious.
Yaani ni kwamba kuna mahusiano pale.
Ni kwamba
Yuko serious bro.
Mayele ana mahusiano na Irene.
So wewe kwani video hujaziona?
Sio kwamba
Unajua nikiongea mnaona mimi na joke. Unajua mimi ndo naelezaga vitu vya
Yule
Si mume wa
ukweli.
simu ya mtu yule.
mtu yule ana mtoto na mke.
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, wanawake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya ameingilia,
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele Mkristo.
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi? Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristote
Na Irene kamsumbua sana, yani alikuwa amegoma kabisa, anamwambia mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutakiwi kudate.
kiwa
tamfanya siteteme tena.
Usifanye asiteme aje.
Nataka niulize swali. Eh? Mimi nauliza swali.
Tamfanya siteteme tena.
Ukiwa mchezaji wa mpira hutakiwi kudate?
kwa kiwango fulani, lakini unatakiwa
Yes, anatakiwa yule yule sio Anisi bro. Anasimamisha kama wanaume wengine. Na akiona kitu kizuri ya Irene ni peace. Akiona kitu kizuri lazima akae.
Kwa upande wako umepitisha ile kwamba
Wewe unafikiri Irene, wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
We kama mtu wake wa karibu na Irene, umepitisha?
Nimelipitisha. Nimelipitisha. Mayele kanyooka. Ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi. Alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, aongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hadi nimemwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye.
Ndio maana.
Alikuwa mcheza mpira.
For sure.
Yaani naye alivyofika akasema potelea pote.